E bana, hakuna asiyejua kwamba Zari the Boss Lady ameweza kumtambulisha mpenzi wake, lakini pia ameweza kuweka wazi kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kati yake yeye na mpenzi wake mpya, na akaweza kuweka ile picha ambayo iliweza kumwonyesha kwamba akiwa ameshika mkono wa mpenzi wake, lakini pia akionekana kabisa kwamba ameweza kununuliwa saa moja ya bei ghali sana. So bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kusema kwamba wao wako single na mtu yoyote yule asingeweza kuamini chochote kile ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukifanya sasa hivi, na watu wengine wakiamini kabisa kwamba Zari vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya amevifanya tu ili mradi maybe jamii ishituke, au amekuwa akifanya kwa sababu zake binafsi, lakini hakuna userious wowote kutokana na situation hiyo hapo. Lakini bwana, chanzo cha Zari kumwacha Diamond Platnumz, watu wengi husema kwamba ni vile ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kuja kipande hiki hapa cha Tanzania na kuweza kuspend sana maisha yake, lakini pia na Diamond Platnumz. Tuliona kabisa the way ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kuja katika maisha ya Diamond Platnumz ni kama vile havijaweza kufanyika kama vile ambavyo viliweza kufanyika kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, na kitu hiko hapo ndo kitu ambacho kinaonyesha kabisa Zari the Boss Lady aliweza kukasirika sana. So moja kati ya watu ambao waliweza kuingilia swala hili hapa pia ni Mange Kimambi, ambapo naye pia hajaweza kuvumilia na aliweza kuandika ya kwake ya moyoni na kusema kwamba yani ile siku Dai ashikane viuno na Tanasha haikuchukua masaa 24, Bitu Kinao naye akaposti sauti ako na kiwi bae, ndo kaendeleza hadi leo. So ni kama vile kwanza mume mpya wa Zari the Boss Lady amekuwa akiitwa kiwi bae kwa sababu ya ule weusi wake, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho wameweza kukianzisha Mange Kimambi, na umeona kabisa Mange ni mmoja kati ya wadada ambao wanaonekana kabisa wakisema na wakielewa kabisa kwamba Zari the Boss Lady ameweza kuwa na mahusiano na mpenzi mpya kwa sababu tu ya vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kumshika viuno na kuweza kucheza cheza naye Tanasha Donna Oketch. Lakini aliendelea kusema kwamba Diamond akiwa single na yeye yuko single, Diamond akiposti dem na yeye lazima atafute bwana, mwaka hauishi huu atajioa tena, lazima huyu siku Dai akioa sijui atakuwa na hali gani. So unaweza kuona the way ambavyo Mange Kimambi ameweza kuongea vitu kama hivyo hapo, unaona kabisa vinalileti na kitu fulani, lakini pia vinaendana na jambo fulani hivi, kwa sababu siku zote bwana, mapenzi yamekuwa na mambo mengi sana, na Zari anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao hawataki kukubaliana na matokeo na ni mmoja kati ya mabinti ambao hawaelimiki kabisa. So tumeona pia Jema Udaku ameweza kucheka kutokana na posti hiyo hapo ya Mange Kimambi, lakini pia mtu mmoja ambaye anaitwa Rofi Queen Melin aliweza kucheka tu, lakini pia Nelly Su aliweza kusema kiwi tupu, akimaanisha kama vile kumbeza mume mpya wa Zari the Boss Lady. So watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Zari kutokana na vile ambavyo maamuzi yake yeye amekuwa akiyafanya, lakini pia kila kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya kimekuwa kikiwadisturb sana fans wake, na watu wakitaka Zari the Boss Lady atulize kichwa chake, asiwe mtu fulani hivi ambaye ni wa kukurupuka, lakini pia kufanya vitu fulani hivi ambavyo vingeweza kwenda against na watu wengi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimwamini kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao ni smart sana, lakini pia ni mmoja kati ya mabinti ambao ana akili sana.
Lakini the way vitu ambavyo amekuwa akivifanya sasa hivi ni kama vile watu wanaanza kumshusha thamani na kumwona Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akipuyanga sana. Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao ni watulivu sana, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wana busara sana. Hata kama kungetokea situation gani, basi Tanasha Donna Oketch ungemuona ni mmoja kati ya wanawake ambao ni watulivu na asingeweza kufanya vitu ambavyo ni vya kustaajabisha sana ama vitu ambavyo vingemfanya yeye basi aweze kuchafua CV yake au aweze kufanya vitu ambavyo vingempelekea yeye akaweza kutukanwa. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akikifanya sana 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 Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimeendelea kumpa respect kubwa sana kwa upande wake, na watu wakiamini kabisa kwa sasa hivi msichana ambaye amebakia kwa upande wa Diamond Platnumz ni kama vile ni Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ndo anaonekana hana yale maneno mengi sana wala hana zile conflict between Diamond Platnumz lakini pia kwake yeye. Lakini pia Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa pia hawana misunderstanding kati yake yeye lakini pia na familia ya Diamond Platnumz Simba. Tumeona mpaka Juma Lokole pia aliweza kumzungumzia Zari the Boss Lady na kuweza kusema kwamba Zari ni mmoja kati ya wanawake ambao wana mihemuko sana, wasingeweza kutulia na wasingeweza kufreeze kama jambo lolote lile lingetokea. Yani ni mtu ambaye ni ana mind vitu vidogo vidogo sana, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Zari aweze kushusha thamani yake, na watu wengi wamekuwa wakimwasa sana Zari kuiga ile lifestyle ya Tanasha Donna Oketch, basi ingeweza kumpa uelekeo ama direction kubwa sana katika maisha yake, na angekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakirespektiwa sana, lakini pia watu wengi wangeweza kumchukulia seriously Zari. Kama mwanzo Zari watu wengi walikuwa wakimchukulia sana ni mmoja kati ya wanawake ambao ni smart, lakini the way ambavyo amekuwa Zari akija na kuongea vitu ambavyo havina mantiki kwa watu wengi, basi kila mmoja angeweza kumchukia Zari, lakini pia Zari angeweza kuchukulia mwanamke wa kawaida sana, lakini pia angeweza kuchukuliwa mwanamke wa uswahilini, wale wanawake wenye maneno fulani hivi ya shombo ambayo hayanaga maana yoyote, bali tungeweza kusema ni kama uswazi take away ama uswazi lifestyle. So the way ambavyo Zari is a boss lady ameweza kumake ile behavior yake, umaarufu wake kwa Tanzania. So Watanzania wengi sana wamekuwa wakimchukulia Zari as kama ni mwanamke ambaye anajielewa sana, lakini kutokana na vile ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akifanya mambo yake, basi watu wengi huweza kumshusha thamani sana na kumuona kabisa Zari ni mmoja kati ya wanawake ambao hawana maana yoyote kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya, kwa sababu Zari juzi kati tu alisema kwamba yupo single na ameweza kuachana na King Bae wake, lakini sasa hivi mauzauza ambayo yameendelea kuonekana huko Instagram, kila mmoja amekuwa haelewi kwamba Zari ni kwa nini amekuwa akifanya vile, na ndio maana watu wengi hata maneno ya Mange Kimambi ya kudai kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wameamua kufanya vile kwa sababu tu ya kumkomesha Diamond Platnumz, na baada ya kuona kama vile Diamond yupo karibu sana na Tanasha Donna Oketch na kuona the way ambavyo aliweza kuspend wote life siku ile pale, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana wazi na watu wengi wamekuwa wakinoti hivyo kutokana na situation ile pale ambayo iliweza kutokea. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na situation hii hapa? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.